Sasa mwaka 2025 uchaguzi blaza. Mambo yakoje? Oh, Mzee Mbwiga! Mzee Mbwiga!
Ao,
Njoo baba, njoo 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 mzee njoo.
tumechoka.
Baba njoo, kuna mapya njoo. Wa Mzee Mbwiga! Wai baba, wai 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 wai.
Tumechoka mbaya sana lo.
Hili nalo ni zaidi ya lile. Ni jipya.
Wewe hivi nakufahamu nini tena lo? Mbwiga.
Wewe Mbwiga. Mzee Mbwiga bwana.
Ah, se.
Shikamoo bwana.
Marhaba, habari.
Safi, habari za shamba.
Mzee, heshima yako, mzee, heshima yako.
Njema, marhaba. Asante
Shikamoo.
Umetoka shambani. Mama, shikamoo.
marhaba, habari zaidi.
Za shughuli mzee wangu.
Bwana salama, umesimama mbali mama yetu.
Mzee, tulikuwa tunapiga story hapa na ndugu yangu kuhusu swala la uchaguzi mwaka huu, limepamba moto kweli kweli.
Haswa?
Ni kawaida ya mauchaguzi jamani, kwani mwaka huu
Ila huu mwaka ni hatari. Kusema na ukweli, huu mwaka ni hatari. Watu ni wengi waliotia nia, wengi.
maendeleo hayo,
Fomu za ubunge, udiwani ni wengi na wote wana sifa mzee wangu.
maendeleo hayo.
Mfano
Kupitia Chama cha Mapinduzi wana sifa wote.
unasikia Mzee Mbwiga?
Ngoma sasa kwetu wapiga kura.
Unasikia Mzee Mbwiga?
Ni hatari.
Zaidi ya watu 200 mkoa wa Geita wameomba ubunge.
Ah!
Sasa ni mabadiliko makubwa.
Ili nayo limeanza.
Ehe.
Sasa tatizo gani? Tatizo gani?
Bwana,
Mnashangaa nini sasa?
kinachotushangaza Mzee Mbwiga sasa hivi huko juu ni shida. Na hisi umeyasikia
Juu ya CCM. Ndani ya CCM.
haswa
Ila kwa kweli mimi sana sana huyu kijana mwenzenu, japo kuwa nyie mmezidi ujana. Nani huyu, si wanamuita nani, Polepole, nani nani Polepole.
hapo hapo.
Na yeye huko panatokota. Lakini mimi napenda kuambia hivi. Ila nimechoka.
Pole mzee,
Hey, fanya kazi na wanawake nao unakuwa unawasaidia kama mtoto.
japo sinaga muda wa kusikiliza. Hebu labda
Polepole. Sisi wa Tanzania tena mimi namuomba kabisa.
Ndio.
Mheshimiwa Polepole, mahali uliko, na kuomba kabisa na kusihi utusikie wa Tanzania. Yani tunataka kabisa, yani tunataka kabisa museme, tunataka kabisa.
Mzee.
Lakini hatutaki kabisa.
Mzee, sijakuelewa nini maana yako?
Tunataka waseme kabisa wanaoelewa, lakini hatutaki kabisa waseme.
Ndio. Una maana gani kumzungumzia Polepole?
yani
Nina maana hivi, Polepole anataka kusema,
ndio
lakini kuna watu wamehisi huenda akasema mabaya.
ndio
Ndio maana mimi nasema hivi, Watanzania atuelewe na tunamuomba, yani kama sisi wengine kapuku ni asubuhi, jembe wapi kishamba, hatujui hili wala lile, lakini CCM kule ndiko iliko hazina ya serikali.
Sawa sawa.
huko
Huko CCM serikali zina siri kubwa,
Ndio.
nadhani unakubali.
Tunasikilizana kabisa.
Sasa kama kuna siri kubwa, huyu anataka kusema nini?
Sawa sawa.
Sisi tunachotaka sana kumsikia anayesema ni yule anayesema mabadiliko. Huwa kuna kamsemo kamoja na akapenda kwamba tangu dunia hii ipate kuumbwa haijawahi kusimama hata siku hii, inazunguka. Sasa tunapofika sehemu fulani, mama amesema kwamba jamani, mabadiliko, maridhiano, nini tuwe nayo. Hatuwezi tukakaa kama tulivyokuwa zamani. Nyerere alikuwa mpiga vita sana wingi wa vyama nchini, lakini mabadiliko, dunia haisimami ndugu zangu, na haijawahi. Labda ile siku yule nabii aliyeisimamisha dunia, hata hivyo nadhani hata siku moja haikupita. Unaona, Yoshua huyo aliisimamisha ikasimama, lakini tangu hapo na hatutegemei tena.
Sawa sawa.
Unaona?
ndio
Sasa Nyerere huyo huyo kipindi cha mabadiliko kilipofika alikuwa wa kwanza, japokuwa Watanzania hatukutaka wengi, lakini yeye akawa wa kwanza kusema kwamba jamani, sisi sio kisiwa, vyama vingi viruhusiwe nchini. Unaona mabadiliko. Kwa hiyo tunayemtaka kusema ni yule anayesema nini?
mabadiliko.
Mabadiliko. Lakini hatutaki kabisa, Watanzania hatutaki kabisa kusikia mtu anasema maneno yanayotugombanisha mtu na mtu, mtu na mtu. Hatutaki kabisa. Humphrey Polepole, hatutaki kabisa, hatutaki kabisa.
Maneno yanayochonganisha, Nyerere alifanyaga hivi. Mkapa sijui akafanya nini? Sijui Kikwete alifanyaje? Na Kamwinyi nini nini huko. Hayo hatutaki kabisa.
Kabisa.
Polepole tunakuomba utusikie. Hayo hatutaki.
Sasa mzee unamzungumzia Polepole. Na vipi kuhusu Gwajima?
Hapana, mimi sizungumzii Polepole tu.
Ndio.
Tunasema Watanzania hivi, maneno ya ugombanishi, uchochezi na nini, uchonganishi, hayo hatuyataki. Tunataka maneno ya nini? Ya mabadiliko. Twende na nini?
Na mabadiliko.
Na wakati, tunaenda na wakati uliopo.
Afu we mzee Mbwiga wewe. Shambani unaendaga na redio wewe?
Mara chache chache, mara chache.
Simu?
Mara chache chache na mara linaharibika, si unajua mambo yetu.
Maana wewe haya mambo mapya mapya. Mimi kijana mara nyingi siyajui. Wewe unayatoaga wapi?
Si kwenye kahawa huko. Kwenye huko kwenye kahawa huko kuna kila kitu huko. Sasa umeuliza Gwajima nini?
Nauliza kuhusu Gwajima. Kwamba unamzungumzia Polepole sana. Na vipi kuhusu Gwajima na yeye?
Gwajima jamani.
Maana na yeye anaisema serikali.
Aliwahi kusema, hakusema serikali. Yule watu wanamuelewa tu vibaya. Hajawahi kusema serikali. Ila alimsema mtu mmoja, akamsemaje atampaka nini? Mavi anuke. Sasa hayo na menyewe nimesema kwamba sio Polepole tu wala sio nani, wote hatutaki uchonganishi. Na bado Gwajima mimi namfahamu. Gwajima ni mtu anayejielewa sana. Ni mtu anayejielewa mno Gwajima.
Sawa sawa.
Hawezi tena mkimfuatilia klipu zake anasema mimi jamani huwa sisemi maneno yangu. Mimi namsema Polepole kwa sababu yeye, unajua mwanadamu saa zote mahasira huwa yapo. Tumepewa hasira kama silaha. Lakini ukiitumia tu wanasemaje, ukijichanganya inakuwa ni hatari. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsihi Polepole sana, msihi Polepole sana, kumuomba sana, kwa sababu yule sio mtumishi wa Mungu. Huyu Gwajima ni mtumishi wa Mungu, hawezi akazua taharuki yoyote ile. Hata hawa ambao wanasema amezua taharuki, amefanyaje, hawamuelewi tu vizuri.
Kwa huo ndio tofauti wao kati ya Gwajima na Polepole.
Na sisi sio Polepole tu, Gwajima na sisi. Yule kuna watu wanasemaje eti Donald Trump rais yule wa Marekani eti ameniunga mkono mimi. Hamjaisikia hiyo? Kaniunga mkono bwana. Kakuunga mkono huko kwenye mtandao uliyasema na yeye ameyasema. Wale wa Palestina wahamishwe. Na mimi yule hajaniunga mkono. Yeye anasema ya kwake, mimi na copy na kupesti ya Mungu.
Kwa kuna tofauti.
Kwa tofauti kwa
Tofauti upo mkubwa kabisa.
hiyo Gwajima ni ngumu sana, ndio maana mimi sina wasiwasi naye. Hawezi. Ila wale wanaoinuka wengine wote, jamani, waseme mabadiliko na maendeleo, sio machonganishi yaliyopitwa na wakati.
Ai bwana mzee Mbwiga bwana.
Jamani, hata mimi nimechoka sana.
Mzee Mbwiga.
Najua.
Sawa umetupitisha pitisha lakini kichwa kwake kinatutesa. Uchaguzi.
Na bado itaendelea kuteseka. Mimi tu Polepole na wenzie. Wasipate nafasi hii wakaitumia kutuletea shida.
Ila sasa
Sisi tunaenda
miaka limeni, lakini wewe na mama msisahau 25 Oktoba.
Eti tunatiki
Unatiki.
Oktoba tunatiki.
mabadiliko.
Tiki pale pale.
Sawa mzee wangu.
Jamaa.
Mitano tena mpe.
Mimi sijui tena kwenye siasa huko.
Karibu tena kwenye kijiwe chetu mzee wangu.
Sasa kama siasa huitaki wakati wa kwenye siasa huko unawafuatilia.
Haya, asanteni. Siasa ndio kila kitu wewe.
Wewe weka pale pale Oktoba, weka pale pale kwa yule yule.
Bwana, tumechoka
Sawa?
na njaa inatutesa.
Mpe yule yule. Sawa, yule yule.
Bado miezi ya kampeni tutaona mbele huko.
Sawa sawa mzee wangu. Karibu tena kijiweni.
Wasalimie huko.
Haya.